Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Faraja, karibu katika kipindi cha IJUE Sheria. Kupitia kipindi hiki tunajifunza masuala mbalimbali ya kisheria, hususan tukizitazama zaidi sheria za Tanzania. Leo tutazungumzia kuhusu utaratibu wa kufungua kesi mahakamani pamoja na kukata rufaa, na tutakuwa na Mheshimiwa Godselda Kalumuna ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya Mwanzo Kizumbi iliyopo hapa mjini Shinyanga. Jina langu ninaitwa Simeo Makoba. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza kabisa, tunapoanza kujadiliana kuhusu utaratibu wa kufungua kesi mahakamani na hali kadhalika namna ya kukata rufaa, msikilizaji na mtazamaji angependa kufahamu tunaposema kesi tunamaanisha nini?
Asante ndugu mtangazaji. Kesi ni utaratibu wa kisheria wa kusikiliza na kuamua mizozo baina ya pande mbili zinazokinzana. Hiyo ndo maana nyepesi kabisa ya kesi, kwamba panapokuwa na mzozo baina ya pande mbili na zimeshindwa kumalizana na sasa zinafikia sehemu kwamba wanahitaji suluhu, ndipo tunaisema hiyo ni kesi na wanaweza kufika mahakamani kwa ajili ya kupata suluhu ya mzozo wao.
Kuna mizozo ambayo mahakama inaitafasiri kama migogoro, lakini kuna mizozo ambayo kwa jicho la kisheria inatafasiriwa kama kesi. Labda sasa kwa ufafanuzi, ni mzozo upi ambao kwa jicho la kisheria unatazamwa kwamba hii ni kesi na upi ambao unatazamwa kama mgogoro wa kawaida ambao unaweza ukasuluhishwa pengine labda ngazi ya chini kabisa kwa viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia mahakama na yenyewe naona inasuluhisha pia. Karibu.
Asante. Kesi, mizozo mara nyingi inakuwa ni mzozo baina ya pande mbili, na ikitokea tumezungumza na imefika sehemu tukaelewana, tutamalizana bila kufika mahakamani. Lakini tunapofika tumekwenda, tumezozana, tumezozana na kila mtu anatetea upande wake, tunahitaji mtu wa tatu wa kutuamulia mgogoro wetu. Na migogoro inaweza ikaamuliwa kama kesi, ikija kama kesi za jinai, hiyo ni kesi kabisa ambayo hiyo haihitaji suluhu. Lakini kesi za madai, kesi za mirathi, kesi za talaka, hiyo ni migogoro ambayo inaweza ikatatuliwa kwa njia ya usuluhishi au maelewano ya pande mbili. Ijapo pia ikishindikana, usuluhishi ukishindikana, basi itakwenda kama kesi na itaamuliwa katika mahakama zetu.
Ni utaratibu upi sasa wa kisheria ambao mtu anapaswa kuuzingatia wakati wa kufungua kesi mahakamani?
Asante. Kwanza lazima tuelewe kwamba mahakama ina ngazi. Ina ngazi ya kwanza ambayo ni ngazi ya mahakama ya mwanzo. Ngazi ya pili ni ngazi ya mahakama ya wilaya pamoja na mahakama ya hakimu mkazi. Lakini ngazi ya tatu ni mahakama kuu na ngazi ya nne ni mahakama ya rufani. Kwa hiyo kila ngazi ina utaratibu wake. Kwa mahakama za mwanzo kuna utaratibu wake, kwa mahakama ya wilaya na hakimu mkazi kuna utaratibu wake, lakini pia mahakama kuu na mahakama za rufani pia kuna taratibu zake. Kwa hivyo katika ngazi ya mahakama ya mwanzo, utaratibu wa kufungua kesi mara nyingi sana sio, tunasema sio fomo sana au sio maalum sana, kwa maana kwamba mtu anaweza akafika mahakamani akiwa na mgogoro wake, akaeleza mgogoro wake, kwa mfano kama ni kesi ya madai, akaeleza mgogoro wake na mahakama itasikiliza, na kama ikiona sasa kwamba katika hili kunahitajika kufunguliwa kwa kesi, basi atapewa taratibu. Taratibu hizo ni kuwasilisha mgogoro, alafu utasikilizwa, ukishasikilizwa vitabainishwa viini vya mgogoro, alafu atapewa control number, kwa maana ile namba ya malipo, atalipia gharama za serikali kawaida, alafu akishalipia shauri lile litafunguliwa na wito utatumwa kwa upande wa pili, alafu yule mtu atafika mahakamani. Sasa ndipo tutakapoanza kuwasikiliza mleta mgogoro na yule anayelalamikiwa.
Kisha mahakama baada ya kusikiliza itafika kwenye hatua ya kufanya maamuzi kutokana na yale yaliyoelezwa na pande zote mbili. Hiyo ni kwa
Ni kesi zipi sasa ambazo mlalamikaji anaweza akafungua moja kwa moja mahakamani, lakini nyingine ambazo anaweza akapita polisi na pengine sasa ile ofisi ya mashtaka ikahusika?
Asante. Kama nilivyoeleza kwamba ngazi zinatofautiana na taratibu pia zinatofautiana. Mahakama ya mwanzo, ninaizungumzia sana mahakama ya mwanzo kwa sababu pengine ndiko ninakofanya kazi zaidi. Lakini kwa mahakama ya mwanzo tunafungua madai, tunafungua talaka, tunafungua kesi za jinai, tunafungua pia kesi za mirathi. Katika kesi za madai, mara nyingi mtu huanzia mahakamani. Kesi za jinai zina utaratibu mbili. Kwamba utaratibu wa kwanza unaweza kesi ikaja kufunguliwa mahakamani, kwa maana kwamba mtu atafika kwa kuleta lalamiko. Baada ya kufika mahakamani akaleta lalamiko lake, tutalisikiliza, alafu tutapokea lalamiko lake katika fomu maalum, ambapo utaratibu wa kisheria umeweka hivyo kwamba kuna fomu maalum ya kufungua kesi za jinai katika mahakama ya mwanzo. Mara nyingi nafikiri ni fomu namba 1 ya jinai. Alafu tukishapokea tutaandaa pia hati ya mashtaka. Tukishaandaa ile hati ya mashtaka, tutatoa wito kwa yule anayelalamikiwa, naye atafika mahakamani na atasomewa ile lalamiko au ile hati ya mashtaka ambayo imeletwa na mtu husika. Lakini utaratibu wa pili, kesi ya jinai inaweza ikaanzia polisi. Kwa maana kwamba ni tukio limetokea, kwa mfano ni shambulio, watu wamepigana huko mtaani, polisi wamefika, wamewachukua wale watu, watafika polisi, watamwandika maelezo. Wakishamwandika maelezo, wataandaa pia hati ya mashtaka. Na hati ya mashtaka ikishaandaliwa italetwa mahakamani na mahakama ya mwanzo, na mahakama itapokea na mshtakiwa pia atakuwepo kwa sababu atakuwa tayari ameshakamatwa, yuko kizuizini. Kwa hiyo akishaletwa pale mahakamani, basi atasomewa hati ile ya mashtaka na atatakiwa kujibu mashtaka yale. Kwa hiyo kuna zinazoweza ni kesi za jinai zinaweza kuanzia mahakamani au zikaanzia polisi. Taratibu zote kwa mahakama ya mwanzo zinaruhusiwa. Isipokuwa katika mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi, utaratibu ni kwamba kesi itaanzia polisi. Ikishaanzia polisi itakwenda mashtaka, kwa maana ndo wale watu wa NPS. Watakapokwenda kule watachunguza, watafanya taratibu zao za kuandaa ushahidi, watafaili katika mifumo, kwa sababu kwa sasa tunatumia teknolojia kwa maana ya tehama zaidi. Wakisha faili watarudisha polisi, kisha polisi wataleta ile hati ya mashtaka mahakamani na mshtakiwa ataletwa na kusomewa mashtaka yake na taratibu zingine zote zitaendelea.
Ni kesi zipi ambazo zinapelekwa moja kwa moja mahakama ya wilaya ama mahakama ya hakimu mkazi, na ni zipi ambazo mlalamikaji anapaswa kuzileta katika mahakama ya mwanzo?
Mahakama ya mwanzo inaongozwa na kanuni na taratibu za mashauri yanayoendeshwa katika mahakama ya mwanzo. Lakini pia ukisoma sheria ya mahakama za mahakimu, ile sheria namba 2 ya mwaka 1984 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023, katika nyongeza ya 3 imeainisha makosa mbalimbali ambayo yana mamlaka katika mahakama za mwanzo. Lakini sheria nyingine imeruhusu makosa kwa mfano kama ubakaji, makosa haya ya kutumia unyang'anyi wa kutumia nguvu na makosa mengine kama yalivyoelezwa pia katika hati sheria zingine ambazo ni labda Criminal Procedure Act ambayo inatumika mahakama ya wilaya pamoja na mahakama ya hakimu mkazi na mahakama kuu kuendelea, zinatumia hiyo sheria na makosa mbalimbali yameainishwa mle, yanaweza yakaenda moja kwa moja katika mahakama za wilaya kwa kupitia polisi na ofisi ya mashtaka.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, tunazungumza na Mheshimiwa Godselda Kalumuna. Yeye ni hakimu wa mahakama ya mwanzo, hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Kizumbi, ambayo iko hapa mjini Shinyanga. Tunazungumza kuhusu utaratibu wa kufungua kesi mahakamani, hali kadhalika tutaangalia kuhusu swala la kukata rufaa. Nirudi tena kwa Mheshimiwa Hakimu. Umeelezea namna ambavyo kuna mashauri yanayokuja moja kwa moja kwenye mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya. Lakini kwenye kesi hizi za jinai sasa, je, kuna kesi ambazo ni lazima zipite polisi, haziwezi kuja moja kwa moja kwenye mahakamani? Kwa sababu umesema kwamba kuna kesi pamoja na kwamba ni jinai, lakini zinaweza zikapelekwa moja kwa moja mahakamani, kesi ikafunguliwa kule. Lakini nadhani labda kuna kesi ambazo za jinai ambazo ni lazima ianzie polisi, ipite ofisi ya mashtaka, au zote mtu anaweza akaenda mahakamani moja kwa moja.
Kwenye kesi za jinai ambazo hazianzii mahakama za mwanzo, mara nyingi zinapita polisi ili ziingie katika hatua za upelelezi, kwa sababu hakuna kesi inayokwenda mahakamani kama upelelezi haujakamilika. Maanake kwamba zikienda bila kupita kule, kwa sababu pia wapelelezi ni mapolisi. Kwa lazima zipite polisi, mashtaka wakishachunguza, kwa sababu na wao wanafanya taratibu zao na upelelezi wao, wakiridhika kwamba kesi hii sasa inafaa kwenda mahakamani, ndipo kesi inapoletwa mahakamani. Lakini pia kesi inaweza ikaenda mashtaka na ikafika mashtaka wakasema hapa hakuna kesi, hatuna haja ya kupeleka kesi mahakamani, basi kesi ikawa imeisha katika utaratibu huo. Na tuna mkurugenzi wa mashtaka ambaye yeye ndo mwenye mamlaka yote kuhusiana na kesi za jinai, hasa hizo zinazoanzia katika mahakama ya wilaya. Lakini pia katika mahakama za mwanzo kunaweza kukaa kuna kesi, lakini mwendesha mashtaka mkuu ambaye tunamuita DPP anaweza akasema mimi sina nia, kwa sababu kesi zote za jinai ni mtu dhidi ya jamhuri. Sasa kama ni mtu dhidi ya jamhuri, maanake jamhuri inaweza ikasema sisi hatuna nia ya kuendelea na kesi. Kwa lugha za kisheria tunasema ni nolle prosequi, akaleta hiyo hati kwamba mimi sina nia ya kuendelea na hii kesi, basi akishaleta hiyo tunalazimika kuifuta kwa sababu muhusika mwenyewe amesema hana nia ya kuendelea na kesi husika. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kesi zote nyingi za kuanzia mahakama ya wilaya kwenda juu zinapita polisi, kisha ndizo ziletwe mahakamani.
Mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu kwamba niende moja kwa moja mahakama ya hakimu mkazi au niende mahakama ya wilaya? Kwa nini mahakama ya wilaya? Kwa nini mahakama ya hakimu mkazi?
Utofauti wake upo katika, kwanza mahakama za wilaya ziko katika kila wilaya. Ila katika mkoa, kwa mfano kama Shinyanga sisi tuna wilaya tatu, lakini mahakama ya hakimu mkazi iko moja tu kwenye mkoa mzima. Kwa hiyo mahakama ya hakimu mkazi maana yake ni mahakama ya kimkoa. Tunasema ni peculiar jurisdiction, kwa maana kwamba mamlaka ya mfano tunapokuja katika mahakama za mwanzo unakuta labda kuanzia kiwango fulani mpaka kiwango fulani tutafungua mahakama ya mwanzo. Kwa mfano una madai labda kuanzia milioni 1 au shilingi 0 labda mpaka milioni 30 nitafungua mahakama ya mwanzo. Lakini kuanzia labda 30 mpaka sehemu fulani nitaifungua mahakama ya wilaya. Lakini kiwango hiki kwenda juu utafungua mahakama ya hakimu mkazi. Lakini wilaya ndio maana tunasema kwamba za wilaya husika zitafunguliwa katika wilaya husika. Wilaya ya Kahama yani kwa sababu mteja hawezi kutoka Kahama akaja kufungua kesi mahakama ya wilaya Shinyanga. Tutamwambia rudi katika mahakama ya wilaya Kahama ukafungue kesi yako, kwa sababu mamlaka, yani swala ni la kimamlaka, kwamba mamlaka yetu ni yanaanzia wilaya hii mpaka wilaya hii.
Kwa maana hiyo tutafasiri kwamba mahakama ya wilaya inasikiliza tu mashauri ambayo yametokea katika wilaya husika, na mahakama ya hakimu mkazi yenyewe inasikiliza mashauri ambayo yametokea ndani ya mkoa husika, lakini hata katika wilaya ambayo ni tofauti na eneo ambako mahakama hiyo ipo, lakini iwe ndani ya mkoa.
Ndivyo. Ambayo hiyo sasa itasikiliza kesi zote za mkoa huo husika.
Kwa maana hiyo kwamba kwa mahakama ya hakimu mkazi kesi au makosa yanaweza yakawa yametendeka Kishapu, lakini akafungulia Shinyanga yakasikilizwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi.
Ndio. Ndivyo. Ndio, kwa sababu ana mamlaka.
Lakini haiwezi kwamba tukio Au kosa limetendeka Kishapu akaje kulifungua kwenye mahakama ya wilaya ya Shinyanga, si ndio maana yake?
Ndio maana yake.
Na pia kiwango cha kwa mfano kwenye kesi za madai kuna tofauti ya kiwango kati ya mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi katika usikilizwaji wa mashauri, kwamba kiwango hiki kinapelekwa mahakama ya hakimu mkazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokueleza, tunazungumzia kuhusu utaratibu wa kufungua kesi mahakamani na kukata rufaa, na tuko na Mheshimiwa Godselda Kalumuna ambaye yeye ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Kizumbi iliyopo hapa mjini Shinyanga. Tumejaribu kupitia masuala kadha wa kadha ikiwemo kuzifahamu hizi mahakama, kwa sababu mashauri yanafunguliwa kulingana na uzito wake na kila kesi inaelekezwa kwamba ifunguliwe katika mahakama ipi. Mheshimiwa, turudi kwako sasa. Mimi nina malalamiko na kwenda mahakamani kufungua kesi ambayo moja kwa moja inaweza ikafunguliwa mahakamani. Nikifika pale mahakamani namuona nani ni kwa ajili ya kufungua ile kesi yangu na hatua nyingine ziendelee?
Asante. Kwa sehemu ambako hakuna labda hakimu peke yake ndo yuko katika kile kituo. Kwa mfano kama mahakama za mwanzo, mara nyingi unakuta labda hakimu yuko peke yake kwenye kituo, manake utamkuta yeye na yeye ndio utakayemueleza shida zako, na yeye ndio atakaye kusikiliza, na yeye ndio atakayepokea yale malalamiko, atakayeandaa zile fomu, atakayeandaa hati ya mashtaka, na ndio atakaye kusikiliza mpaka mwisho. Lakini katika mahakama zingine ambazo tuna rasilimali watu kubwa, kwa maana tuna makarani au maafisa masijara ambao hao wanawapokea wateja. Wakishawapokea wateja, atamuingiza kwa hakimu mfawidhi wa kituo, kwa maana ya msimamizi wa kituo husika, atamueleza shida yake. Akishasikilizwa, then hakimu ataruhusu sasa kwamba nenda kwa karani, atakufungulia kesi husika na utapewa control number. Ukishalipia jalada lako lile litarudishwa na karani kwa hakimu husika aliyekusikiliza mara ya kwanza. Kisha hakimu atalipokea na kulipanga kwa hakimu, kama kuna mahakimu wawili watatu atalipanga kwa hakimu mwingine au kwake au kwa yote, lakini kwamba linafika katika hatua ya kupangiwa hakimu. Likishapangiwa hakimu, basi zitatolewa tarehe na wito kwa muhusika upande wa pili kwamba kesi yako itasikilizwa tarehe fulani, basi wito huu hapa utaupeleka kwa muhusika na tarehe itakapofika utalazimika kufika mahakamani na kuendelea na utaratibu. Kwa hiyo tofauti ipo kwenye sehemu ambako kuna rasilimali watu, kwa maana yuko mtu zaidi ya mmoja, basi kutakuwa kuna mtu ambaye anapokea wale wateja kwa mara ya kwanza na kuwaingiza kwa hakimu kwa ajili ya kuwasikiliza. Alafu hakimu akishasikiliza ataruhusu kesi kufunguliwa. Kesi ikishafunguliwa itapangiwa hakimu, ikishapangiwa hakimu itaingia katika utaratibu wa kawaida wa kusikiliza shauri husika.
Inachukua muda gani tangu mtu amefungua shauri mahakamani mpaka sasa ule wito wa kuja kusikilizwa autolewe?
Kuna utofauti na utofauti wake, kwa mfano kama kwa sasa sisi hapa Shinyanga tuna viwango vyetu. Mara nyingi unaweza ukakuta mahakama za mwanzo kesi kutoka kufunguliwa mpaka inaisha ni miezi 3. Lakini kwa lengo la kufanya mashauri yasikae muda mrefu mahakamani, kama kanda tumejiwekea viwango vyetu kwamba kesi mahakama ya mwanzo isivuke mwezi mmoja, kwamba ndani ya mwezi mmoja kesi hiyo imesikilizwa na imeisha. Katika mahakama ya wilaya tuna miezi 6. Katika mahakama kuu tuna mwaka mmoja. Lengo ni kwa ajili ya kupunguza kwamba watu wafanye kazi sana na mashauri yasikae muda mrefu, matokeo yake tukazalisha kesi za mrundikano. Kwa hiyo tunajitahidi sana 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 kuyamaliza haya mashauri ndani ya muda mfupi. Na kesi ya jinai ikifunguliwa leo, kama mashahidi wote wapo, mlalamikaji yupo, mshtakiwa yupo, hakuna haja ya kuahirisha kesi. Kwa hiyo kesi unaweza ukajikuta imechukua ndani ya siku 2, 3, wiki imeisha. Au ukakuta kesi ikaisha siku hiyo hiyo, kama mshtakiwa amesomewa shtaka na amekiri, hakuna haja ya kuahirisha shauri. Kwa akikiri, Unamsomea, unaandaa taratibu zote mpaka inafika sehemu ya kuandika maamuzi, unatoa maamuzi na kila mtu anapata haki yake. Kama ni wa kufungwa basi atafungwa, kama ni wa kuachiwa huru basi anaachiwa huru na kesi inakuwa imeisha.
Umezungumzia swala la control number na malipo. Ni kesi zipi ambazo zinapaswa kulipiwa?
Asante. Kesi zinazolipiwa ni kesi za madai, talaka, mirathi. Lakini kesi za jinai hazilipiwi. Kesi zote za jinai ni bure. Kwa hakuna malipo yoyote kwenye kesi za jinai. Ila kesi zingine za madai ambazo zimegawanyika katika madai ya talaka, madai ya mirathi au madai ya kawaida ya fedha, basi unalipia, na viwango vya kulipia pia vinatofautiana kutoka mahakama mpaka mahakama.
Mwananchi amekuja mahakamani kufungua shauri moja kwa moja, lakini mahakama ikatazama ikaona kwamba linahitaji kufanyiwa upelelezi ama uchunguzi zaidi. Je, mwananchi huyu atarudishwa polisi kwanza ili kusudi mchakato uanze wa kipolisi kupitia ofisi ya mashtaka, au mahakama itapokea moja kwa moja na kutoa maagizo kwa polisi kufanya uchunguzi?
Asante. Mwananchi akifika mahakamani moja kwa moja, kwa sababu mbali na kufanya maamuzi, lakini pia tunatoa ushauri. Na wakati mwingine tunasuluhisha kwanza kabla hatujafika katika hatua za kuendesha mashauri.
Kwa zile kesi ambazo zinapaswa kusuluhishwa kisheria zinakubalika,
Zina kusuluhishwa, ndio, ehe. Ambazo ni kama nilivyozitaja awali kwamba ni kesi zote za madai mara nyingi usuluhisho ni jambo la kwanza.
zinasuluhishwa.
Alafu ina maana akifika pale kwamba hili swala sasa linahitaji upelelezi wa kipolisi, tutapokea yale maelezo yake, lakini na kumshauri na kumuelekeza kwamba afike kituo cha polisi kwa ajili ya kueleza kile alichotueleza sisi, lakini na sisi tutatia nguvu kwa kueleza polisi kwamba tumepokea malalamiko haya kutoka kwa mwananchi huyu, kwa hiyo anahitaji msaada wa kipolisi kwa ajili ya upelelezi na vitu vingine. Wao nao sasa watafanya kazi yao ya upelelezi.
Mtakaye mdai ushahidi sasa ule wa kitaalamu unaotokana na kuchunguza ni jeshi la polisi, ni ofisi ya mashtaka au ni mlalamikaji mwenyewe?
Unajua, lazima itambulike kwamba mahakama sio shahidi. Kwa kama mahakama sio shahidi, tutakapokuwa tumemshauri mteja kwamba sasa hebu nenda polisi, ina maana swala lile tutakuwa tumeliacha mikononi mwa polisi. Wafanye uchunguzi wao, wakishakamilisha wanao uwezo sasa kwamba kama wamechunguza na wameona kabisa kwamba hili ni kesi inahitaji kwenda mahakamani, taratibu zao zitafuatwa na kesi itakuja mahakamani. Na
Maana yake sasa si alikuwa ameshafungua huyu, amekuja kufungua, alafu baadaye akaenda polisi, alafu baadaye tena mnawaachia polisi wanaenda mahakamani, au sijaelewa hapo?
akija kwetu
Ni kwamba akija mnaona linahitaji uchunguzi, kabla hajafungua ndio mnamuelekeza kwenda polisi ili kusudi aanze mchakato upya ndio ije ifunguliwe na polisi, au hapo imekaaje?
imekaa hivi, kama nilivyoeleza awali, kabla hajafungua shauri lolote, anapofika mahakamani baada ya kuwa amepokelewa, ataelekezwa kumuona hakimu mkazi mfawidhi wa eneo husika. Kwa mfano, labda umefika mahakama ya wilaya, utamuona hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya, utamueleza kile ambacho wewe unahisi unahitaji kumueleza. Kwa hiyo sasa yeye atapima kwamba hapa kuna masuala ya kisheria ya kuamua, lakini je, mahakama yangu ina mamlaka? Kwa sababu ndio jambo la kwanza ambalo unapaswa ulijue kwamba nina mamlaka ya kusikiliza hiki alichonieleza, na je, katika haya maelezo yake kuna kesi ya kuamua? Kwa hiyo ukishaviona vile ndio utaambia sasa hapa tunatakiwa tufungue labda kesi ya madai. Sasa kesi ya madai haianzii polisi, itaanzia mahakamani. Kwa hiyo utamuelekeza sehemu sahihi ya kwenda. Lakini yeye amekuja kwa mfano kesi za mfano kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Mtu ana labda ameenda polisi wakamfungulia kesi ya jinai, lakini kiuhalisia ukisikiliza taarifa yake ni kwamba mimi nilimpa simu yangu anipelekee kwa fundi, lakini alivyofika kule hakurudisha.
Unaona kabisa kwamba huyu anachofanya hapa anadai simu yake, kwa anapaswa afungue kesi ya madai ili tuweze kudai ile simu katika utaratibu wa kisheria. Lakini tukimfungulia kesi ya jinai, tutamkamata huyu mtu aliyechukua simu, tutamfunga. Sasa tukishamfunga huyu, simu yake ataipataje? Hawezi kuipata.
Hawezi kuipata.
Kwa hiyo unamshauri kwamba bwana, ili wewe nini unachokitaka? Unataka kupata kile ulichoibiwa? Unataka kupata kile kitu ambacho mtu amekichukua? Basi twende katika utaratibu huu, utapata kile unachokitaka katika utaratibu fulani.
Taratibu na hatua ambazo mwananchi anaweza kuzichukua katika kukata rufaa kwamba mimi sijalizika. Je, nafikaje kule mahakama kuu au kwenye baraza hili la ardhi huku sijalizika nao, nafikaje mahakama ya wilaya? Au niko mahakama ya wilaya nafikaje mahakama kuu? Au niko mahakama kuu nafikaje mahakama ya rufani? Karibu sana.
Asante. Nitazungumzia sana au nitajikita sana kutoka mahakama ya mwanzo kwenda mahakama ya wilaya, ambapo unapokuwa hujaridhika, yani maamuzi tayari yameshafanyika, kesi imesikilizwa na maamuzi yametolewa. Kwa hiyo wewe mwananchi au mteja utapatiwa nakala ya hukumu, pengine na mwenendo wa shauri ambao ule mwenendo utakuwa unaonyesha chote kilichofanyika mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo utakuwa na vile vitu vyote, alafu utampata sasa, kwa sababu issue inahusisha mifumo, utampata wakili atakuandikia sababu za rufaa, yaani kwa nini wewe unataka kukata
Hoja yako ya kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama hii.
ya mahakama ya mwanzo. Hii ndizo sababu kwamba hiki ndicho kilichonifanya mimi nikate rufaa. Kwa zile sababu utakavyokuwa atakuandalia. Kama unaweza kuandaa mwenyewe pia ni sawa, lakini mara nyingi unakuta ni mawakili wanawaandalia wateja wao, wakishamwandalia wanamwelekeza taratibu namna ya kufaili katika mifumo yetu ya kimahakama. Basi kwa hiyo mahakama itakapoona sasa, ina maana kule kwenye mifumo unaona hukumu ipo, mwenendo upo, sababu za rufaa zipo. Kwa hiyo sasa taratibu zile zingine kama za mwanzo zitafuata kwamba tumeipokea, tumeiadmit, umelipia, imepangwa kwa hakimu husika, rufaa inaanza kusikilizwa kwenye mfumo humo kabla hujaenda.
Kwa hiyo majibu yanatolewa humo humo kwenye mfumo kabla hujaenda. Kwa hiyo hakuna, kwa hiyo ukienda na nyaraka zako mahakamani moja kwa moja hawawezi kupokea kwa upande wa rufaa.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo unakata kwenye mfumo. Kwa hiyo wanakujibu kwamba tumeshapokea rufaa yako na hatua tunazoendelea nazo ni hizi.
Kwenye mfumo. Yes. Ni hizi, ndio.
Na pengine labda ukikata rufaa sasa kwenye mfumo lakini ukaona hupatiwi majibu, kuna hatua gani unaweza ukachukua?
Unaruhusiwa kuuliza, unaruhusiwa kufika mahakamani kwamba mimi nilifaili siku fulani, siku fulani, sijapata majibu yoyote, sina chochote nilichokipata. Basi wataangalia na wataona, wakiiona, watakupa hatua iliyopo kwamba labda sasa hivi iko kwenye hatua ya kufanya admission, ya kupangwa kwa hakimu fulani au ya kupokelewa, au watakupa zile hatua zote na watakwambia labda tarehe ni tarehe fulani, au tulikutafuta hukupatikana, lakini tukamjulisha labda wakili wako, kwa hiyo wakili wako ana taarifa hizi, lakini wateja wote wanakuwa wanapewa taarifa kuhusiana na mienendo ya kesi zao.
Kwenye kufungua kesi, tuliona kwamba kesi za madai zinapaswa kulipiwa kiasi ambacho kukibainisha moja kwa moja, lakini kesi za jinai hazilipiwi.
Ndio. Ndio.
Je, kwa upande wa kukata rufaa, vipi, kuna malipo yanahitajika kwa kesi za jinai pia kama ilivyo kwa kesi za madai?
Malipo kwa mfano katika mahakama, unasema sikubainisha, kwa mfano kesi za mirathi, kwa mfano katika mahakama ya mwanzo kiwango chake cha kulipia ni shilingi 5,000 unapofungua shauri au maombi ya usimamizi wa mirathi. Haya, labda madai tutalipia shilingi, tunalipa kulingana na kiasi unachodai, kuanzia shilingi 10,000, 15,000 na kuendelea. Kuna viwango ambavyo vimeainishwa. Lakini kwenye kesi za ndoa na talaka na yenyewe pia ni hivyo hivyo, ni shilingi 10,000 kwa mahakama za mwanzo. Sasa kwa mahakama za wilaya na kuendelea pia wana taratibu zao. Kwa mfano kama unapokuwa umefaili labda hati ya madai, wanaita plaint, unaona? Au ile hati ya madai, ukisha admit kule inakuletea amount yako ni shilingi 20,000.
Ukishailipia basi taratibu zinaendelea. Lakini pia kwenye kinacholipiwa sasa kule sio kesi. Kinacholipiwa ni zile nyaraka ambazo unakuwa unazifaili kwenye mfumo, kwa ambazo na zenyewe zina viwango vyake kulingana na level ya mahakama uliopo.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, tunazungumzia kwa ujumla wake utaratibu wa kufungua kesi mahakamani lakini kukata rufaa. Tumeanzia mahakama ya mwanzo kabisa, lakini basi kwa namna ama kwa vipindi tofauti tutaangalia kila mahakama kwamba inafanyaje shughuli zake, lakini leo tumezungumzia kwa ujumla wake, na hapa studioni nilikuwa na Mheshimiwa Godselda Kalumuna ambaye yeye ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Kizumbi ambayo iko hapa mjini Shinyanga. Na tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki, basi nimkaribishe mheshimiwa kama una jambo la kuwaeleza sasa watazamaji. Wananchi hawafahamu mambo mengi ya kisheria na tunafahamu mashauri mengi yanaanzia mahakama ya mwanzo, kwenye mahakama ambayo unafanya kazi, na pengine kumekuwa na malalamiko, inawezekana kwa sababu tu ya kutofahamu. Pengine labda sasa kwa uzoefu wako una ujumbe gani ili kuhakikisha kwamba wananchi hawakumbani na changamoto pale wanapokuja mahakamani, hasa kwenye mahakama ya mwanzo?
Asante. Ni kwanza ningependa kushauri kwamba mahakama ni za kwetu. Hatupaswi kuogopa. Unajua watu wengi wanaogopa kufika mahakamani, lakini mahakama ni za kwetu na kila mtu anaruhusiwa kufika. Wakati mwingine unaweza ukawa huna kesi, ila ukatamani tu kwamba nifike, nipate ushauri, niulize. Kwa mfano kama wiki iliyopita hapo tumemaliza wiki ya usuluhishi. Tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha wananchi kuhusiana na kumaliza migogoro nje ya mahakama. Kwa sababu tunatamani sana kwamba migogoro hii isiishe kwa kufunguliana kesi. Kwa sababu unajua kwenye kesi kuna kushindwa na kushinda. Na siku zote hakimu au jaji anapokuwa pale yeye ndo hajui. Lakini mlalamikiwa na mlalamikaji wote wanakuwa wanajua uhalisia wa jambo. Kwa hivyo wao ndo wanaokuja kueleza sasa kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, afu hakimu au jaji ataamua kulingana na kile ambacho umekieleza pamoja na kuona sheria zinasemaje na kesi zingine zilizoamuliwa zinazofanana fanana na hayo wanayoyaeleza zilisema nini. Kwa ni waase tu wananchi kwamba wasisite kufika mahakamani na kujifunza, lakini pia hizi sheria nyingine zipo, tuna vipeperushi vingi sana ambavyo huwa tunavisambaza wakati mwingine ili mtu kujua hizi taratibu kwamba natakiwa nipite wapi, niende wapi, niende wapi, ili asije akajikuta anakinzana na sheria. Na kwa sababu kwenye sheria tuna jambo kwamba kutokujua sheria sio kinga. Yaani wewe ukija ukavunja, ukafika mahakamani pale ukapiga kelele, huwezi ukasema nilikuwa sijui kama kupiga kelele ni kosa. Kwa hiyo wafike mahakamani, wajifunze, waulize maswali, vipindi kama hivi vinavyofanyika, wasisite kujifunza. Lakini pia wanapofika mahakamani, sehemu ambako mara nyingi tupo kwa ajili ya kupunguza malalamiko, wawaone watu husika. Sasa hivi kutokana na kukua kwa teknolojia, lakini mbali na kukua kwa teknolojia, kumekuwa na watu unaweza ukafika akakwambia mimi ndo hakimu, niko hapa, unasemaje? Ukamueleza shida zako, akakwambia labda nipe kiasi fulani, ukampa. Lakini kesho ukienda unakutana na hakimu mwingine, bwana nilikutana na hakimu fulani alikuwa sehemu fulani. Hapana. Kwa hiyo wajitahidi kuwaona watu husika. Kwa unapofika mahakamani muone hakimu, bwana mimi namtafuta hakimu wa eneo hili, nahitaji kujifunza 1 2 3. Elimu tunatoa, tunashauri pia na tunatoa maelekezo. Asante.
Basi ni kushukuru sana mtazamaji na msikilizaji. Huyo ni Mheshimiwa Godselda Kalumuna ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Kizumbi. Kama ulivyomsikia, basi ametueleza japo kwa ufupi kuhusiana na utaratibu wa kufungua kesi mahakamani ikiwemo kukata rufaa. Tumezungumza kwa ujumla wake, lakini basi mtazamaji, ni kuahidi tu kwamba tutakuja tupite kwenye haya maeneo tukiangalia kila mahakama Wakati mwingine tukianzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi pamoja na mahakama kuu na mahakama ya rufani, na gharama zake sasa ambavyo zinapaswa kuwa pale unapokwenda kufungua mashauri. Lakini naamini kabisa kwamba kwa haya machache aliyokueleza umepata picha ni kwa namna gani unaweza kufungua kesi mahakamani ama kukata rufaa. Lakini kikubwa, fika mahakamani kama ulivyosikia, ili uweze kupata ufafanuzi na maelekezo mengine pale unapokuwa na kesi yako. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Faraja FM Stereo, hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu cha IJUE Sheria. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu utaratibu wa kufungua kesi mahakamani, hali kadhalika utaratibu wa kukata rufaa. Studioni tulikuwa na Mheshimiwa Gudiselda Kalumuna ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Kizumbi iliyopo hapa mjini Shinyanga. Mimi naitwa Simeo Makoba. Asante.